Ponda.
Mm.
Kwa hiyo nikatafuta wale Mababiloni, nikatafuta chafu yangu moja mwanangu, nikakutana nao maeneo ya wapi pale. Ile ilikuwepo kwa Mwarabu, hoteli kwa Mwarabu ambapo wanaonyeshaga show nini za malaya malaya, wauzauza ngozi na nini, kuna ile pabu yake kwa Mwarabu nyuma pale pale Brown. Kweli nikapata chafu moja pale ya Kinigeria, baba, hiyo chafu kunuka kweli.
Mm. Mm.
Ina vichwa kama vyote ishavitupa tupa. Si unajua zile?
Mm. Mm.
Ikawa mimi sijui, ila nilikuja kuijua sasa baada ya kuishi nayo. Afu yani chafu hii chafu kunuka kweli. Kwa sasa ilikuwa haijui kama mimi mwenyewe pia mbovu, sema sasa mizali tumekutana sasa inabidi sasa tukutane kwenye show.
Mm.
Ila kila mmoja aonyeshe makucha yake. Kweli mwanangu ikabidi tutoke siku moja, nikamwambia mwana sasa hapa tutoke vipi hapa twende wapi? Twenzetu Mamelodi. Huko Mamelodi huko kuna Wasomali kama wote, si unajua zile.
Mm.
Unaonaje mwanangu tukawaibukie kule Mamelodi?
Mamelodi yeah.
Baridi no sweat, nikamwaga bibie pale bwana, kesho mimi nitakupa na mtoko kidogo na safari. Ah, poa poa basi haina kweli. Yule kicha wangu naye kaja, alikuja na Audi A5.
Mm. Mm.
Yule mwanangu Mnigeria kaja na Audi A5.
Mm.
Mimi nina City Golf yangu nimeibrand nini fresh, tukapush mzee safari Mamelodi. Mwanangu mpaka Mamelodi kule Mamelodi tukafika tukasurvey survey na nini ile. Tukawa tunaona Wasomali, wa Ethiopia, nani poa.
Mm.
Tukasema mwanangu hapa tuwakanyagie lini hapa? Tuwakanyagie mchana au tuwakanyagie usiku?
Mm.
Nikamwambia mchana itakuwepo noma sana. Kinaweza kikanuka afu raia wakaja kuingilia kati. Umeona bwana?
Mm.
Basi baridi no sweat. Ah, poa. Sisi tukatoka zetu pale au sio bwana? Tukalitani nini tukarudi nyuma, ikawa tumepanga usiku nini tuwakanyagie. Kweli mwanangu usiku tukaenda pale nini, mimi nikafika nikapaki ndinga yangu kwa pembeni. Kama tunaenda kukanyaga kama mtaa wa tatu hivi, ndinga yangu nikawa nimeipaki mitaa miwili mbele huko. Afu nimeipandisha viona nini, nimeifunga, nimetulia. Tunaenda kukanyaga kama mtaa wa tatu hivi. Pale tukatembea kwa mguu kwa mguu tu tata tata, tukafika ule mtaa wa tatu pale. Tukafika mzee kama kawaida yangu mzee baba, si unajua zile sichekeshi.
Mm.
Nikabinjuka ukutani kama kawaida, nikazama ndani na nini ile. Sasa nikakuta milango yote imefungwa. Nikaona da hapa ndio inakuwaje hapa. Ikabidi nirudi tena kwenye gari kule nikachukua kitendea kazi. Kule nina namba 7. Na namba 7 unajua iko vipi?
Mm.
Yaani ile namba 7 ni nondo fulani ambayo mbele tumeipinda kama hivi, au sio?
Inakuwa kama hoku fulani hivi, kama kutolea misumari hivi.
Afu kama huku yani kama ya kutolea misumari, afu huku imechongoka, afu mbele huku tumeichonga iko kama kisu mbele iko hivi, afu huku iko kama kutolea misumari ile.
Mm. Mm.
Ile ndio tunaita namba 7.
Mm.
Umeona bwana, nikachukua zangu namba 7 kule nikarudi, niliporudi na namba 7 yangu mwanangu nikacheza na ile geti yani.
Mm. Kacheza endelea, eh?
Faster tu. Nilivyocheza na ile geti, tap, mwanangu ngoma ikajibu. Si unajua zile?
Mm.
Ngoma ilivyojibu na nini ile? Sasa ngoma ilivyojibu, yule mwamba naye kule kashtuka, ila akawa hajajua ile sauti imetokea wapi.
Mm.
Ila kwa sababu ndo yupo kitandani, akawa anaona ganzi kuinuka kwenda kuangalia pale ni kitu gani hicho.
Ah.
Akawa anaona ganzi.
Mm.
Mimi nikawa nishaingia ndani, niko sebleni pale.
Mm.
Naangalia sasa chumba kimoja baada ya kingine. Nikakikuta kile chumba kingine, nilipokikuta kile chumba kingine kiko empty.
Mm.
Nikakuta kile chumba kingine kiko empty.
Mm.
Nikafungua chumba kingine, nikakuta kuna watoto wamelala, watoto wale wa Kisomali.
Mm. Mm.
Nikaona hapa sasa no sweat. Nikafungua sasa kile chumba kingine, afu nikampa signal mwanangu.
Mm. Mm.
Nikamwambia oya njoo. Mwanangu akanifuata nyuma, nikamwambia bwana Dingi na baba mtu wako humu. Sijui umenisoma vizuri?
Mm.
Wako humu. Kweli nikakivuta, nikauvuta ule pale mlango pap, nilipouvuta ule mlango nikazama ndani, nikawatuliza baba mtu. Kumbe mwanangu wa Somali na wenyewe sio kinyonge. Mzee baba, wao wenyewe sio kwa yani wanalo na nini, si unajua zile, wao wenyewe sio wanyonge yani kwa upande mwingine.
Wako fiti eh? Mm.
Akawa kumbe anakuwa juu lake lipo kwenye mto. Sema sasa nikawa kila nikiongea naye nikawa namnyima chance ya kutoa ile kwenye mto, si unajua zile.
Mm.
Nikatokea pale nikawa kumtarget. Afu Hamadi tu kama kichwa kama nika akili yangu imesense tu. Mbona huyu anang'ang'ania kitandani hapa kwenye mto kuna nini? Kuinua ule mto Nikakuta ile mashine aliyokuwepo nayo yeye mzee baba ni kubwa kuliko nilokuwepo nayo mimi. Nikaichukua ile mashine mzee baba. Pap, nikamtuliza chini yule Msomali, kikikakala hela ziko wapi? Watoto wamelala chumba cha pili hawana habari. Yule mwanangu akamwambia sikiliza, hawa watoto achana nao, huyu ndo atatupa hela zilipo. Zile mbilinge mule ndani za kutoa hela, na yeye tumemteka yeye na mke wake. Si unajua zile watuonyeshe hela zilipo ili sisi tujichenge zetu. Kikikakala huku na huku, mambo hataki kutoa hela mbishi. Mwanangu akamwambia bwana sikiliza, afu wewe una roho kidogo ya Kiislamu zaidi. Hebu ngoja mimi nikuonyeshe. Akatoka pale akaingia kitchen jikoni.
Mm.
Kule jikoni kule kaenda kaja na kisu. Yule mwamba kaenda jikoni kaja na kisu.
Mm.
Yule Mnigeria, ile chafu yangu ya Kinigeria. Na wao wasikuamini. Akaniambia sikiliza, wewe mwamba sio si hutaki kutoa hela au sio bwana? Afu hela unazo afu hutaki kutoa hela. Sasa hizo hela ndo zitakazokuzika. Akamsogelea mpaka pale, kwanza akashika sikio, afu kafanya hivi. Oa, kalamba sikio ile chafu kwanza ile. Mwamba kashikilia. Au kudamu zinatilika sikio kabaki na wewe ile chafu. Akaambia sasa nafuata la pili, afu tukitoka ile la pili tunakuja hapa tunamaliza shughuli tunaondoka zetu, sababu hataki utupotezee muda.
Kuchosha muda eh.
Hataki utupotezee muda.
Mm.
Sasa yale makelele yale kwanza yakawawasha majirani.
Mm.
Yale makelele na yale maumivu yakawa yashawawasha majirani huko.
Eh. Eh.
Si unajua maumivu ya mwamba akawa naye yakawa yashawasha majirani na watoto huku wakawa washastuka. Kuna nini chumba cha pili kwa baba, mbona baba analia afu ile si unajua zile, na majirani nao washawaka huku huku, jirani yetu huku kakumbwa na nini?
Eh. Mbona nalia au kuna kafa?
Mbona analia? Kuna kitu gani kimewakuta? Kwa majirani wakawa washaamka amka, kuna nyumba zingine wapo ma security na nini, si unajua zile, wakawa wapo nje ya milangoni kwao, wakawa wanasubiri, mbona hapa kwa ujirani ambapo imetokea hii sauti hatuoni hata gari yoyote kupaki nje au mtu yoyote kuingia ndani au vipi?
Eh.
Ngoja tusikilizie kidogo tuone kitatokea nini. Kweli kikilikakala huku na huku, ule mwamba alipoanza kushika sikio la pili tu akasema, bwana ingieni chooni, kuna ndoo utakuta ina nguo zimelowekwa, zile sio nguo, kuna hela mule. Tukakuta randi tano tano hivi kibao kwenye ndoo ya lita 20, mzee baba, randi tano tano zile kibao kwa ndoo ya lita 20. Nikamwambia bwana, si hatutaki makwenzi, hatuna shida ya makwenzi, malizia shingo hiyo tuondoke. Yule mwanangu mimi ndo nilimwambia malizia shingo tuondoke. Oh, basi subiri subiri kwanza. Oh, toboa rufu, panda juu ya rufu kule, mzigo upo. Kweli mwanangu yule kapanda juu ya rufu, mwamba akakutana na vibegi. Vibegi vidogo vidogo hivi mwanangu yule akakutana na vibegi. Msomali huyo, wana maduka wa Somali South Africa. Afu sio kinyonge, wako vizuri, wako vizuri, afu wanaishi kitagi life, yani wanaishi kwa kubebana.
Mm.
Si unajua zile ile mamba kweli mwanangu kupanda juu ya dari nini kule, akatoa kibegi mwanangu, kibegi kitupa pale chini mwanangu, kuna randi 100 100, randi 200 200 na randi 50 50 tu. Zimefungwa fungwa, zimebandwa banda, zimebandwa banda kibao, yani hela kama zote. Nikamwambia mwanangu, hapa hakuna muda wa kuhesabu nini, hiyo show tutaifanyia tukiwa mtaani. Sijui umenisoma vizuri. Beba hicho kibegi nini tuondoke. Nikamwambia bwana, sasa sikiliza, huyu tunamfanyaje? Nikamwambia bwana, huyu akawa vipi, achana naye. Achana naye? Afu wewe vipi wewe kichwa wangu wewe? Achana naye vipi sasa? Una muda wa kusimama mahakamani kwenda kusimama naye? Taratibu wewe. Mimi nikawa nishachukua kile kibegi, nimekivaa, nasogea ule mlango uko nyuma. Mbona nikasikia ile
Sha.
ana muda wa kuchekesha, afu akwambia sina muda wa kupotezana na huyu jamaa, tukaanza kusumbuana mahakamani. Yani nilisikia sauti moja tu, afu ile sha, akaja na kile kisu kinatingisha, kinamwagika damu ile chafu ilimaliza.
Mkewe anashuhudia.
Mkewe anashuhudia, afu akamwambia nisikie, sijui unaenda wapi, sijui wapi wapi, nitakuja kwa ajili yako. Wewe tairi tuondoke, tukaondoka zetu, tukatoka pale. Bwana, tunafungua tu ule mlango. Kutoa hivi sura, naona mangeleo kule tunaoita ngeleo. Ngeleo wa jirani huku kawaka kama akawa na mashaka fulani anatuita. Nikamwambia wewe mwanangu, huyo vipi? Mbona anakuita hivyo? Akaambia mwache.
Akitaka kushobokea dundo
Atashobokea.
tutamuonyesha nini kinachofuata. Yule ngeleo sasa akatoka pale akaingia ndani, sikatuita sisi tumekataa kuja, sisi tukawa tunaondoka mdogo mdogo.
Mm.
Akatoka akaingia ndani. Kitendo cha kuingia ndani, ana pale sebuleni mlangoni tu anakutana na mke wa yule Msomali.
Mm.
Bwana wale jamaa wawili hujakutana na vijana wawili hapo wametoka, wamemuua mzee mume wangu, umenielewa vizuri mkamchinja mume wangu, wale wakimbizeni, sio unajua zile.
Mume wangu. Mm.
Sisi pale nikawa tushavuka mtaa wa pili, tunamalizia watatu, tuingie kwenye ndinga zetu tujichenge.
Na wale watoto wake sasa ilikuwaje sasa pale nyumbani pale?
Watoto wako kule sasa, nao wameamka, wamekuja kukuta baba tayari kashalala pale sebuleni, pale chumbani kwake. Yaani walitoka chumba chao huku wakaja chumba cha pili kwa babu yao, kwa babao, wakamkuta tayari baba kashalala, mama ndo analia tena, mama analia tena kumlilia mume wake. Ndo anatoka nje ili aombe msaada sasa. Si unajua zile. Sasa walengelewe wale, anatoka nje akainua radio call, akawa anawapigia mangelewe wengine wengine. Kile walengelewe wanaitwa Imvula. Imvula ni yani ni security company yao inaitwa Imvula.
Mm.
Wakawa wanapeana signal. Oya, hapo bwana, kwa mfano bwana, kuna utaona vijana wawili, mmoja kavaa fulana nyeupe, mwingine ya mistari mistari, hao wewe wapige mkono wamfanye mauaji huku, si unajua zile. Tunamalizia ule mtaa wa tatu, kumbe mtaa wa pili nao kolo washapata, na mtaa wa tatu nao kolo nao washapata, wakawa wanatusubiria. Na sisi gari zetu tushapaki ule mtaa wa tatu. Mimi nakuja na nataka niingie kwenye stigofu na shikwa bega na ulengelewe. Bwana samani brother, mimi nikageuka. Samani ya nini? Yule mwanangu akanipa signal akaniambia wewe mchawi huyo, ruka naye. Na mimi nikaona aso kweli huyu ataniletea minzi. Sijui unanielewa vizuri, huyu ataniletea minzi. Nikamwambia subiri kidogo. Nikaingia kwenye siti yangu pale, nikainama kwenye gari, nikaingia kwenye siti yangu nikaipandisha, nikampulizia pale. Pap, nikapiga moja. Hiyo usiku mzee baba, nikapiga pap, ile chafu ikalala. Bwana kumbe sasa nilivyopiga vile ule mlio wale nao wameshasikia. Na mizali washajua kwamba wale sio watu wazuri, wakawa sasa washasikia kwa kimenuka.
Mm. Mm.
Walengelewe au mvula ile wale security wale wao nao pia wanakwaju. Security wa kule wanagewaga mpaka mikwaju.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri. Mwanangu akaniambia sikiliza, hapa kishanuka, afu wewe sasa umepiga wewe, yani wewe pale itakiwa upige hata mbisu tu. Nikamwambia mimi kisu sina, basi baridi. Washa gari nini, mimi nakufuata nyuma.
Yeye na gari yake.
Tuondoke, yeye yuko na Audi, mimi na stigofu yangu, tuondoke. Kweli mwanangu nikaitekenya ndinga mwanangu na kitendo cha kuwasha tu, kumbe washaomba tagi uzeeni, kuna ngoma zinakuja za wazee kutoka mjini kuja kule sasa kuwapa msaada, maana walitoa taarifa bwana, huku kuna majambazi afu wana silaha kali. Kwa kule sasa zikatoka chafu nazo zimekuja ya Msomali nao tumechukua ikawa ipo tunao sisi.
Mm. Na bastola ile ya yule Msomali
Yule mwanangu wa chafu ya Nigeria ikawa imeibeba ile pale, mimi na ya kwangu na ile chafu nayo ina ya kwake. Tukawa tumetoka sasa, mimi nipo zangu kwenye stigofu na tekenya maneno, tunaitafuta town twende zetu tukapumzike. Si unajua zile ile Hamadi tunaenda tunaenda, ikatupita GTI ya kwanza ya wazee Golf 7. We! Kutupita ile Golf 7 mimi nikawa naiangalia kuna set mira, namwambia mwanangu, wewe unaiona hiyo hapo gari? Sababu mimi ni simu yetu nimeweka simu ya WhatsApp hapo, niko online na mwanangu. Wewe mwanangu, umeiona hiyo gari ya nyuma eh? Wewe Hamad, mimi nikawa kama yani machali akanicheza tu pale. Nikamwambia nifuate mimi hapa ninapoingia. Kweli yule mwamba hakunipinga. Nikaingiza kwenye kipoli kidogo afu nikaingiza ndani. Nikatoka na kile kibegi. Nilivyotoka na kile kibegi nikatulia. Nusu saa nyingi ile gofu imeenda ikageuza. Ikawa inarudi. Inarudi, ina maana kule imepewa signal zile zile gari mlizopishana nazo.
ndo zenyewe.
Ndo wale ndo wauaji wenyewe. Sijui unaelewa vizuri. Kwa wafuatilieni. Kwa ile gari Mungu si asumani kama nusu saa hivi, yani kama mavumba vile. Ilivyoitia pale tu. Ile gari nikashangaa imekuja tena ikapita pale. Hama tena nikasikia zingine tena wiu, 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 wiu. Zikapita. Ikawa pale msako tunatafuta sisi. Mwanangu kaingiza Audi upande wa kushoto, mimi nimeingiza stigofu yangu.